Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Watu watatu wamepoteza maisha na wengine 18 kujeruhiwa katika ajali iliyotokea eneo la Nyakato Sokoni, barabara ya Mwanza Musoma, mara baada ya gari namba T 879 CHF kufeli breki na kugonga gari zingine nne zilizokuwa barabarani na kupelekea vifo kutokea. Baada ya ajali hiyo, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amezungumza na waandishi wa habari na kueleza chanzo cha ajali hiyo kuwa ni kufeli kwa breki. Mara baada ya kupata taarifa hiyo, AyoTV na millardayo.com imefika katika eneo ilipotokea ajali na kuzungumza na mashuhuda wa ajali hiyo, na hapo wameelezea kile ambacho wao walikiona ama walikishuhudia kwenye hiyo ajali.
Jina naitwa Sadiki Ali Manje, napatikana National. Mimi nilikuwa hapa kwenye tukio, niko hapo Nyakato Sokoni hapo kwenye kuku. Wakati gari linaanza limekuja linapiga kelele sana, linapiga honi, lilikuwa limefeli breki. Limefika kwenye bamzi hapo, lilikuwa limepanda juu napiga honi. Nikakutana na Costa hapa hivi. Costa ilikuwa limeipiga, ilikuwa imehama. Kuna gari nyingine ilikuwepo ndogo nayo ikawa imehama. Ikaingia barabara ya katikati. Kuingia barabara ya katikati, ikakutana na ice. Ice nayo ilikuwa njia ya katikati. Wakati ipo njia ya katikati nataka kuingia hivi. Wakati nataka kuingia kona, kuna Costa nayo ilikuwa inapanda juu. Ikabidi ikaminya breki. Ilipominya breki ikapigwa ile nanili ice. Ilipopigwa ice ikazunguka ikazunguka, tairi likachomoka, alafu yenyewe miguu juu. Chanzo cha nanili cha ajali ni breki zilifeli. Ndio maana lilipiga kelele sana. Ni gari nne. Ni gari nne kwa sababu huku zilikuwa mbili na hiyo pamoja na hiyo ya ajali yenyewe. Sasa wakati napanda nanili Costa hivi. Napanda Costa alikuwepo wa bodaboda na yeye alikuwa anapanda juu. Naye akabustiwa akadondokea mtaroni, alikuwa na abiria. Yeye akanyanyuka, yeye hakuumia. Akawa ameondoka.
Naitwa Dennis Warito, ni mwenyeji wa Nyakato Sokoni hapa. Hii ajali iliyotokea ilikuwa ni ajali mbaya sana, kwa sababu hili lori lilifeli breki kutoka juu kushuka chini. Baada ya lori hilo kufeli breki, magari mengine nayo yakahudhurika kupitia lori hiyo, na watu waliopata majeraha ni wengi na waliopata pia kufa ni wengi. Kwa mimi kwa majeruhi niliowaona na niliowaokoa walikuwa kama wanne, na wale waliokufa niliowaona walikuwa kama watu wawili. Hiyo niliyowashuhudia kwa macho yangu. Sababu ya ajali ni lori kukosa breki ndio ilipelekea ajali hiyo kutokea. Dereva naye amepata majeraha kwa kiasi kikubwa sana.